Katika ulimwengu ambapo kila kitu kinaonekana kubadilika kama mchanga wa pwani, maisha ya kisiasa hubadilika ghafla, mahusiano huvunjika na mipango mara nyingi hutetereka. Kuna kitu kimoja cha ajabu ambacho ni imara: ahadi zisizobadilika za Mungu. Tofauti na maneno ya wanadamu ambayo yanaweza kuwa ya kubadilika, yasiyoaminika, ahadi za Mungu zimesimama juu ya tabia yake ya milele na isiyobadilika. Biblia inamwelezea Mungu kama yule yule jana, leo na hata milele. Waebrania 13:8, Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Huu ni ukweli usiopingika. Tunasoma katika Biblia watu wengi wakiwa wametendewa maajabu na Mungu. Ibrahim katika uzee anapata mtoto. Zekaria katika uzee wake anamzaa Yohana Mbatizaji. Lakini wako watu wengi ambao waliokoka katikati ya moto, Shadraka, Meshak na Abednego. Mtazame Danieli katika tundu la simba. Naaman mwenye ukoma anapokea uponyaji. Haya yote sio kwa ajili yao tu, ni kwa ajili yako pia. Tatizo liko wapi? Kwa nini leo hatuoni matokeo makubwa? Ni kwa sababu kuna sehemu tuna ujinga wa kiroho. Ukizitambua ahadi za Mungu, ukajua ni zako na ukajua namna ya kuzidai, utakuwa umebonyeza batoni sahihi katika ulimwengu wa kiroho. Kitabu hiki kitakufundisha, utajua namna ya kudai na utaona matokeo. Usikose kupata nakala yako. Piga namba ya simu inayopita hapo. Kwa walioko Dar es Salaam, piga simu hiyo. Walioko nje ya nchi ya Tanzania, piga simu hiyo hapo. Tumia ujumbe kwa WhatsApp, utaelekezwa namna ya kutumiwa kitabu hiki. Walioko Mwanza, namba ya simu hiyo hapo. Walioko Dodoma, piga simu hiyo hapo. Walioko mikoa mingine yote, huyu mtu wa Dar es Salaam atakuelekeza namna ambavyo atakutumia popote pale ulipo. Ukijua thamani ya kile kilichoandikwa hapa, hutakosa kitabu hiki. Mungu akubariki.
Raha, imbeni nyimbo za raha za ibada yenu, za ibada yenu. Twenenda Sayuni kwa nguvu, twenenda Sayuni, mji mzuri Sayuni, twenenda juu Sayuni, ni maskani ya Mungu. Baba yetu Mungu mkuu, Mungu muumba wa mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, ninakushukuru sana kwa kuwa wewe ni Mungu utupendaye na umeamua leo tukaisikie tena sauti yako. Gusa kila mmoja wetu, sikio la ndani, jicho la ndani, tukaone na kusikia sauti yako. Neema yako inatosha. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Mwanzo sura 22, tunaanza ibada yetu kwa ibada ya matoleo. Mashemasi naamini wako mahala fulani. Sasa wataalamu wetu wa media watatuambia kwamba ni sehemu ipi sahihi zaidi kwa vifaa vyetu vya sadaka kuwepo. Tutafuata maelekezo. Kwa hiyo wale watu wa media muwasiliane na mashemasi ili tuone sehemu ipi ni sahihi zaidi. Mwanzo 22 fungu lile la 13. Ibrahimu akainua macho yake akaangalia, na tazama, kondoo mume yuko nyuma yake, amenaswa pembe zake katika kichaka.
Akaenda akamtoa kondoo, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanawe. Narudia tena, kuna mambo muhimu uweze kuyapata vizuri. Ibrahimu akainua macho yake akaangalia, na tazama, kondoo mume yuko nyuma yake, amenaswa pembe zake katika kichaka. Basi Ibrahimu akaenda akatwaa huyo kondoo, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanawe. Maswali muhimu ya kujiuliza. Namba 1, nani alimleta kondoo? Nijibu tu kwa sauti. Nani alimleta kondoo? Narudia tena, nani alimleta kondoo? Nani anayetolewa sadaka? Haya, narudia tena, nani aliyemleta kondoo? Nani anayepokea sadaka? Fungu la 14 sasa. Ibrahimu akapaita mahali hapo Yehova Yire, kama watu wasemavyo hata leo, katika mlima wa Bwana itapatikana. Mlima ni wa nani? Sadaka ni ya nani? Ibrahimu ni wa nani? Isaka ni wa nani? Kipi cha kwetu mpaka hapo? Hakuna. Ndio maana Daudi kwa kujua haya anasema katika vitu vyako mwenyewe tumekutolea, ikiwa sio Suleiman. Kwa huyu Mungu anakupa alafu unampelekea. Hata tunapoongelea kuhusu karama, kuna wakati unamtazama Mungu na Mungu umetubeba sana. Yaani anakupa karama, ukiitumia vizuri hiyo karama anakupa zawadi nyingine. Yaani cha kwake anakupa, alafu eti amekupa kuimba, alafu umeimba vizuri, alafu Mungu anasema kwa vile uliacha vitu vyako vyote ukaenda Same kwenye makambi kama mwanakwaya, nitaibariki biashara yako. Hawa wameanza kuelewa. Yaani karama ya kwake, alafu tunaitendea kazi vizuri, anakubariki. Huyu ndiye Mungu tunayemtumikia. Leo tutatoa sadaka ambayo itaunga mkono ujenzi wa nyumba ya Mungu hapo ofisi yake. Kwanza niwapongeze kabisa kwa kazi nzuri nimeiona hapa. Nzuri sana hiyo kazi hiyo. Mungu awabariki sana. Lakini leo unapokuja hapa kutoa sadaka, tumia ile kanuni. Usije kienyeji. Njoo sema na Mungu. Ni sehemu yetu ya kukutana na yeye. Makambi ya mwaka ujao itakuwa ni sehemu ya shuhuda kwa kile ambacho Bwana ametutendea. Na kwa uzito wa jambo hili, kila siku, kila siku tutakuja mbele za Bwana kwa ibada ya matoleo. Wakati huo sasa niombe maelekezo. Vifaa vyetu vikae upande gani vya kupokelea sadaka? Maana kama ni pale watu wengi wakienda hapo itakuwa changamoto. Mashemasi wako wapi? Hebu waseme mashemasi. Simameni mashemasi. Asante sana. Sasa napanga mwenyewe. Nendeni hapo wengine hapa. Mashemasi, chukua chombo, kama uwezi mwenyewe upewe msaada. Jamani, sio sanduku la agano hilo kwamba ukishika utakufa. Naomba wengine mwasaidie mashemasi wetu. Nipate mashemasi kama watatu, mmoja hapa, mwingine pale na mwingine pale. Wengine wote tujitawanyie kule kule kule, nendeni kule katikati ya watu ili kuweza kupunguza. Yes. Wengine kule kabisa. Sawa sawa. Upande ule kule. Wengine pale. Hapa tu hao watatu peke yao. Sasa kwa sababu mama yangu amekuja siwezi kukurudisha kwa heshima yako, basi kaa hapa hapa tu. Haya, wengine wote tawanyika upande huo. Ninajua kwamba kila kanisa lina utaratibu wake. Kwa hiyo kama unatoa kwa mgongo wa kanisa lako, hakikisha umeandika bahasha yako, jina lako vizuri na kanisa unakotoka, ili iwe rahisi kwa mashemasi kutambua. Au huenda vyombo vyetu vimeandikwa majina ya makanisa, au tunatambua mashemasi. Haya, tuanze na yule kule, mama yangu pale. Unatokea kanisa gani wewe? Wewe huyo huyo. Chemchem. Asante sana. Na mzee hapa, kanisa gani? Mlima wa Baraka, kitabu hicho. Haya, dada yangu hapa. Angaza. Mama. Kisima. Bonde la Amani. Umoja. Kava Mbugu. Kantoto. Sinai. Kwa hiyo kila mmoja aone kanisa lake, lakini inawezekana uko hapa wewe ni mgeni umekuja kusali nasi. Toa popote.
Mungu atakapokuongoza. Wale wa online naamini kwamba kuna akaunti inapita pale ya kanisa. Ni ya kanisa gani? Kanisa la Sangu. Haina maana kwamba sadaka itaenda Sangu peke yake. Tumeitumia hiyo akaunti tu, baadaye tutagawanya kwenye makanisa yetu kama inavyotakiwa. Niombe Goba waje hapa mbele kwa ajili ya wimbo. Kuna mtu anahitaji bahasha. Huenda kuna mtu ana shida anasema mimi nitatoa kwenye bahasha. Tuna bahasha kweli mchungaji hapa? Nisitoe tangazo kumbe hazipo. Tuna bahasha. Haya, nani ambaye anahitaji bahasha? Nyosha mkono wako mahali ulipo, watakuhudumia. Wakati waimbaji wanaimba, simama na sadaka. Ninajua kuna watu ambao walikuwa hawajui kwamba tutakuwa na ibada ya matoleo. Kwa kadri Bwana anavyokugusa, chochote ulicho nacho, kumbuka sadaka ya leo ni ujenzi wa ofisi yetu pale. Mungu awabariki sana. Kwaya tu ikianza kuimba, nyanyuka hapo ulipo, njoo. Na mwisho kabisa tutakuwa na ombi maalum kwa ajili ya kila mtu ambaye amemwabudu Mungu leo kwa njia ya matoleo, kuunga mkono ujenzi wa ofisi yetu ya kanisa pale. Mungu awabariki sana. Kila siku tutafanya hivi. Alhamis tutatoa kwa ajili ya vitabu. Ni Alhamis hiyo. Tutagawa vitabu kwa marafiki zetu, kwa hiyo tutatoa sadaka hiyo kwa ajili ya vitabu. Mungu awabariki sana. Waimbaji, mnaweza mkaanza sasa ili tuweze kuokoa muda, na ikiwa una sadaka yako nyanyuka wakati kwaya tu ikianza kuimba. Bwana awabariki.
Watoto wawili ni wa kwanza kuzaliwa kwa Adamu na Hawa, ni wa kwanza pia kushuhudia kifo. Roho mbaya kwa Kaini wakati wa kutoa sadaka ya Abeli ilifika juu, ya Kaini haikufika, ndipo tatizo lilipoanzia. Watoto ni wa kwanza kuzaliwa kwa Adamu na Hawa, ni wa kwanza pia kushuhudia kifo. Roho mbaya kwa Kaini wakati wa kutoa sadaka ya Abeli ilifika juu, ya Kaini haikufika, ndipo tatizo lilipoanzia. Kutoa kutoka moyoni, kutoa ni hiari. Bwana asema tukamjaribu, anatujaribu, anatupima kama ni hiari yetu ama sheria. Anatujaribu, anatupima kama ni hiari yetu ama sheria. Hazina zetu zitafurika tukitoa kwa moyo. Kutoa kutoka moyoni, kutoa ni hiari. Bwana asema tukamjaribu, anatujaribu, anatupima kwa hiari yetu ama sheria. Anatujaribu, anatupima kwa hiari yetu ama sheria. Hazina zetu zitafurika tukitoa kwa moyo.
Mwanamke siku moja alitoa kuwazidi watu wote hekaluni. Sio kwamba alitoa kiasi kikubwa, bali kutoka moyoni, tena kwa utii mkubwa. Yesu aliyaona hayo, kawaambia makutano, huyu zaidi ya wote. Mwanamke siku moja alitoa kuwazidi watu wote hekaluni. Sio kwamba alitoa kiasi kikubwa, bali kutoka moyoni, tena kwa utii mkubwa. Yesu aliyaona hayo, kawaambia makutano, huyu katoa zaidi ya wote. Kutoa kutoka moyoni, kutoa ni hiari. Bwana, Bwana, Bwana asema tukamjaribu, anatujaribu, anatupima yetu ama sheria, anatujaribu, anatupima kwa hiari yetu ama sheria. Hazina zetu zitafurika tukitoa kwa moyo.
Bwana wabariki sana waimbaji, Mungu awabariki sana. Wakati waimbaji wetu wanapoondoka hapo, watu wote tusimame. Mali yako sasa Bwana tunatoa, hatuna yaliyo yetu, yote ni vipaji. Tunakushukuru Mungu kwa baraka ulizotupatia. Katika vitu vyako mwenyewe tumekutolea. Tutaendelea kufanya hivi kwa muda wote huu tukikuabudu wewe. Tunatangaza ya kwamba wewe ndiye uliyetupatia nguvu, ukatupatia baraka. Na kwa sababu hiyo nami nakusihi, Mfalme wa falme, ukakutane na kila mtoto wako aliyetoa kutoka moyoni. Ile ofisi itakapoendelea kumalizika na kujengwa vizuri, wakati ikionekana, baraka zake zikionekana, ikawe ni kelele ya kumbukumbu za kukumbuka mtoto wako aliyeshiriki. Ninakutukuza maana wewe ni Mungu utendaye yote haya na utatenda. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Kila ambaye ametoa, Mungu ambariki. Mnaweza mkakusanya vyombo hivyo na kuvipeleka sehemu mliokusudia, tuweze kuwasaidia mashemasi wetu wale tulio karibu, ili tuweze kwenda kwa haraka kidogo, tusaidiane kwa wepesi kidogo. Haya, mwimbaji mmoja kutoka Goba, chomoka, njoo msaidie mama hapa. Asante sana. Tunaingia sehemu ya pili ya somo letu, safari ya imani katika nyakati za mwisho. Safari ya imani katika nyakati hizi za mwisho. Nikukumbushe machache. Safari sio tukio, ni mwendelezo. Usiwe na Ukristo wa matukio, kuwa na Ukristo ambao ni mwendelezo, ndio sehemu ya maisha yako. Usiwe ni mtu ambaye unafanya maombi tu wakati wa matatizo. Changamoto zikija ndipo unafunga na kuomba. Kuwa na tabia ya maombi iwe ni sehemu yako. Usisome neno kama zimamoto. Fanya neno la Mungu liwe ni sehemu ya maisha yako. Popote unapokuwa, wasiliana na mbingu. Kumbuka makubaliano na mwelekeo. Watu wawili hawawezi kutembea pamoja wasipopatana. Fanya mjadala na Yesu.
Unahitaji Yesu akupeleke wapi? Unaenda wapi? Una target gani? Lakini kingine ambacho ni muhimu sana, uongozi wa Bwana unahitajika kuliko hisia. Usiwe ni mtu wa mihemko. Tafuta uso wa Bwana katika kila jambo. Na ndugu zangu mnaonisikiliza na kunitazama, ukijizoeza kuutafuta uso wa Bwana katika mambo yako, utaona hekima ya Mungu katika kazi zako. Usifanye kazi kwa uzoefu. Hata kama umezoea sana jambo fulani, biashara yako umezoea sana, we ni mkulima mzuri, mfanya biashara mzuri, usijiamini kupitiliza. Tafuta uso wa Bwana. Unapofanya biashara, kuwa na muda wa kuomba. Muulize Mungu, katika biashara yangu hii ya nyanya, katika biashara yangu hii ya samaki, katika biashara yangu hii, taja biashara, mwambie Mungu, nipe hekima na maarifa ili niweze kusonga mbele. Haleluya. Naongea nikiwa makao makuu ya kanisa letu hapa. Hapa tuna wazee wa kanisa, tuna wachungaji. Katika jaribu kubwa sana katika kazi ya uchungaji ni hili, ni kumzoea Mungu. Yeye unaweza ukajikuta kwamba unaona kama ni kawaida fulani hivi. Kwa hiyo hata kama ukishtuliwa haraka, bwana tupatie somo la Jumatano hapo haraka haraka, unajua wewe ni mchungaji, kwa utasimama, utaleta neno, litaleta maana. Hilo ni jaribu kubwa sana. Hakuna mtu yeyote anayeweza kuguswa mdhambi akavutwa kwa Kristo kama hilo neno halikuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu maishani. Kwa tunamhitaji Yesu katika kila hatua. Kila hatua tunamhitaji Yesu. Sikiliza hii. Wakorinto wa pili sura ya 5 fungu la 7. Maana tunaishi kwa imani, si kwa kuona. Nikaelezea imani ni kuona kile ambacho hakionekani. Hiyo ndiyo imani. Na imani inataka mazoezi, sio jambo la usiku mmoja. Ellen White anasema ikiwa watu wa Mungu watafanyia mazoezi imani, kwenye kitabu kile cha maombi, na anatumia neno zuri ambalo huenda tusipate ule uzito wake kama alivyomaanisha, maana kiukweli kila mtu lugha yake anayoiongea ina uzito kuliko ikitafsiriwa. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa. Hebu wapare mnisaidie kutafsiri neno mavee eno na hambugu kwa Kiswahili. Si umeona mnavyohangaika na nyie? Yaani hata kama ukaleta kwa Kiswahili lakini ule uzito wake haupo. Sasa Ellen White anasema kwa lugha ya mkoloni, if God's people would only exercise faith, God would work in a wonderful manner to accomplish this work. Ikiwa watu wa Mungu watafanyia imani mazoezi. Tena neno ingekuwa ikiwa tu hata, inakuwa rahisi zaidi. Ikiwa tu, yani ni kitu kidogo sana, anasema ikiwa tu mtakubali kufanyia mazoezi imani. Anasema Mungu atafanya kazi yake, ataimaliza hii kazi kwa namna za ajabu sana. Sasa kama ni ikiwa tu atafanyia mazoezi. Oh. Kabla hujaombea mgonjwa aliyevunjika mguu apone, anza na kuku wako pale nyumbani kwanza. Haleluya. Fanyia imani nini? Mazoezi. Yaani unaona kabisa kuku ameshikwa na ugonjwa kabisa hapa. Hawa ndio biashara yangu mimi mwenyewe. Unaingia kwenye banda lako la kuku pale. Unaanza kuomba pale kwamba Mungu tenda muujiza. Kwa imani waone kuku wakiwa ni wazima kabla hawajawa wazima. Imani yako itapimwa. Kuna saa utaomba utatoka, watakufa wote. Mwisho unasema hii biashara hailipi. Inalipa. Imani yako lazima ifanyie mazoezi. Haleluya. Yaani kwamba siku ukimwomba Mungu na asitende kama ulivyomuomba, utaendelea kumwamini kama Mungu au utaachana naye kwa sababu hajakutimizia. Mungu atusaidie sana. Tunaenda kwa imani, hatuendi kwa kuona. Ikiwa watu wa Mungu watafanyia mazoezi imani, kabla ya yote lazima ujue Yesu ni nani hasa. Ukishajua Yesu ni nani, kila mmoja hapa ana tafsiri yake kuhusu Yesu. Na tafsiri yako kuhusu Yesu itatuambia unaombaje na unapataje. Nirudi tena, ninawaomba sihubiri kivile. Kwa hiyo kama kuna sehemu ukiona pastor hapa sijakuelewa, niambie rudia, mimi nitarudi pale pale.
Sikia mifano miwili ifuatayo. Watoto wametekwa nyara, watekaji wanahitaji pesa. Watoto hao wamefungwa mahala fulani. Watekaji wakapiga simu kwa wazazi wao. Watoto walikuwa wako 7. Wanahitaji pesa nyingi sana. Na wale watekaji wanachokifanya ni kwamba wakimkamata mtoto wakati anaongea na baba yake, anahakikisha anamfinya au anamfanyia kitu kibaya, mtoto analia ili baba awe na uchungu. Baba wengine wote waliopigiwa simu na wakaelezea kwamba hawana pesa, ni ukweli walikuwa hawana uwezo ule. Lakini mtoto mmoja kati ya wale, baba yake ni tajiri mkubwa sana, na huyu ndiye ilikuwa target ya watekaji. Wakapiga simu kwa baba yake, baba akapokea, wakamfinya huyu mtoto, mtoto akaanza kulia, wakaminya kwenye kidole chake kimoja, akaanza kupiga kelele. Wanamwambia tunahitaji $100,000 tuweze kuachia mtoto wako. Jamaa akauliza, mnahitaji hiyo pesa niipeleke wapi ili habari iishe, niachie mtoto? Wakaeleza na eneo lote, usije na polisi, utaweka sehemu fulani, kila kitu kiko sawa. Lakini saa 11 kamili, kama hujatuambia pesa ziko wapi, tunaua hawa watoto. Wamezungukwa pale, wengine wote wanategemea msaada wa huyu mmoja tu ambaye babake amesema anatoa hela. Ikafika saa 10:30 hakuna simu. Ikafika saa 11 kasoro dakika 15 hakuna simu. Ikafika saa 11 kamili, watoto wanaonyeshwa zile saa, wote wakaanza kulia. Mtoto mmoja tu ambaye babake aliyepiga simu alikuwa halii, kata tamaa kabisa. Na walipoulizwa kwa nini wewe umetulia kabisa, anasema ninajua amechelewa tu, lakini hela atalipa. Ninamjua atalipa. Bwana, muda unaenda, anasema wala watekaji wanamtishia, sema msiwe na wasiwasi, baba huwa akisema analipa, analipa. Angekuwa na mpango wa kulipa angewaambia. Anasema huwa anamjua babangu, yeye akisema kitu ni hivyo hivyo, na ninajua ananipenda, kwa hiyo yuko tayari kutoa chochote kile ili tu mimi niweze kupona. Maadamu mmeruhusu nimeongea na yeye, sina wasiwasi, ninamuelewa. Yesu ni nani kwako? Lazima ujiulize maswali. Waingereza wakaenda kufanya utafiti wa mimea ya asili na tiba zake Zambia. Wakafika sehemu moja, kuna jani ambalo wanalitafuta. Kuangalia kwa chini, liko chini sana, hawezi kushuka. Inahitajika mtoto mmoja afungwe kamba kwenye kiuno, wamshushe chini akachume jani lile, hawezi kuleta juu, maana ni jani pekee wanalitafuta. Mtoto mmoja akapita pale, wakaongea naye, wakakubaliana na pesa. Mtoto akamwambia hakuna shida, mtanifunga, ila sharti moja tu, nikamwite baba aje hapa, akiwepo hapa mtanishusha. Kijana akakimbia, akaacha dumu la maji, akakimbia akaenda kwa baba yake, akamwambia kuna wazungu wako hapo wanatafuta jani, wameniambia nikishuka pale kuna paundi nitapewa. Nimeona hii biashara inalipa, kuna hela ziko hapo, ila sasa mimi nataka uje pale, wakinifunga kamba nihakikishe tu wewe ndio umeshika kamba, mimi nashuka kule chini. Wakamfunga yule mtoto, wakashusha ile kamba. Amefika katikati ya shimo, wakashangaa kanajikunja kale katoto kanaangalia juu. Wanamwambia endelea, asema nilitaka tu kuhakikisha kama baba ameshika kamba. Nimeona ameshika kamba, endeleeni kushusha. Yesu ni nani kwako? Unapoenda mbele za Mungu kuomba, unaongea hakimu au unaongea na mwalimu, unaongea na dadi au unaongea na father? Haya maneno kwa Kiingereza kana kwamba yanafanana, lakini kikweli hayafanani. Wa Marekani wao ndio wameongeza hilo neno daddy. Halina asili ya Kiingereza kwa asili yake. Asili ya Kiingereza cha kwanza ni father, ndio ya kawaida. Lakini wa Marekani wakaongeza kidogo katika misemo yao, wakaongeza kidogo. Wao wanaona kama vile father na daddy ni tofauti kidogo. Na moja ya sababu kubwa ni hii. Wanasema father ni mwanaume yeyote ambaye amepewa baraka ya kuzalisha mwanamke. Anaweza kuwa kichaa lakini ni father. Ndio maana biological father. Lakini wanasema ili kuwa daddy inagharimu. Mama ni mjamzito, uwe hapo. Father, mama anatapika, anamwambia jikaze. Daddy atauliza, nikuletee nini ili usitapike? Na inachanganya. Unaweza ukatumwa chungwa, wakati ukirudi anakuambia pears.
Kajamaa huko ndani kamegoma chungwa. Kanataka peas. Ndivyo ilivyo hivyo. Lakini dadi atahakikisha kila kitu kinaenda sawa sawa. Ukitaka mjue mtu ni dadi au ni father, muangalie akiwa nyumbani. Dadi ana muda wa kucheza na mtoto wake. Father akipigiwa mpira na mtoto, huna adabu. Nenda kule. Unapomsikia Paulo anapomtaja Mungu kwa jina tofauti, sio kwamba alikosea matamshi. Wakati naandika kitabu changu kile cha Siri ya Maombi yaliyo Baba. Kwa nini akaacha maneno mawili akaenda? Asingesema tu hivyo tunalia baba ikaishia hapo. Akasema Aba, yaani baba. Ni kwa sababu neno Aba lina nguvu kubwa sana. Mtoto wa Kiebrania akilia Aba, huyo baba ni wa kibiolojia kabisa, ana uhalali naye wa karibu. Paulo anasema Roho Mtakatifu hushuhudia na roho zetu ya kwamba sisi ni watoto wa Mungu. Unapoingia kwenye maombi unamuona Mungu kama nani? Ukimuona kama hakimu anayekuhukumu, maombi yako yatabadilika tu. Sisi ni wenye dhambi sana, hatustahili kulitaja jina lako. Jua hayo maombi ni ya hakimu na mtuhumiwa. Lakini mchungaji, ndivyo mlivyotufundisha tuombe. Tuliwafundisha hivyo sawa, lakini Yesu alisemaje? Bali ninyi mnaposali salini hivi. Anasemaje hapo baada ya hapo? Baba yetu uliye, sio traffic police uliyeko mbinguni. Aba. Haleluya. Aba. Mtume Paulo anasema jinsi alivyo Kristo ndivyo tulivyo sisi katika ulimwengu huu. Kwa hiyo ina maana ukipiga magoti hapo ongea naye, unaongea na Aba. Haleluya. Sasa pastor, lakini najisikia nina dhambi. Ndio unazo za kutosha. Na mimi niwaulizeni swali. Ni nani kati yenu hapa ambaye umepewa neema ya kuwa na watoto? Ukasikia katika watoto wako 7, mtoto wako mmoja ameangukia katika madawa ya kulevya, anatumia madawa ya kulevya. Umekaa hapa Same, umetulia nyumbani kwako. Ghafla unashangaa mtu anakuja anakuambia, bwana kijana wako amekamatwa akisafirisha mirungi na sasa hivi yuko polisi, kesho kutwa mahakamani. Ni yupi kati yenu ambaye atasema shauri yake? Eh? Eh? Baba ndiye anasemaga hivyo. Mama? Eh? Mama? Mama na yowe anapiga kabisa. Na ataenda na tena atambana mzee. Anamwambia, yaani unamwacha mtoto hivi hivi. Mzee amekasirika kabisa. Sasa sikiliza sasa. Yesu anapoelezea baba yako wa mbinguni alivyo, ametumia mifano ifuatayo. Namba 1, akauliza ni nani kati yenu ambaye mtoto wake akimuomba mkate atampa jiwe, au akimuomba samaki atampa? Wakakosekana. Anasema ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapatia watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi Baba yenu aliye mbinguni? Sasa wamesema mama anakuwa mzuri sana. Turudi tena baada ya hapo. Anapoongea kuhusu Yerusalemu anasema ni mara ngapi Yerusalemu nimetafuta kuwakusanya kama vile kuku anavyokusanya vifaranga. Kwa Mungu anatumia mifano yote, anasema hata kama ukisema kwamba mimi huenda unaona kwamba kwa sababu ananiita baba huenda nina roho tu ya kibaba. Sikiliza, nimetoa mfano wa mama kuku. Wakasema lakini bado, akasema bado baada ya hapo ni hii. Sikilizeni enyi watu, anasema mwanamke anaweza kumsahau mtoto anayemnyonyesha, lakini mimi siwezi kuwasahau ninyi. Ukienda katika maombi na hii dhana ambayo inaingia akilini mwako sasa, ukaona ya kwamba unapendwa, ukaona kwamba unakubalika. Ukisikia neno agape ni kupendwa bila sababu.
Nakwambia njoo, njoo, njoo. Nimekuona na mauchafu yako yote, njoo, njoo, njoo. Unajaribu kukimbia lakini Mungu siwezi kukaa mbele yako. Anakuambia njoo, wewe ni mwanangu. Sijisikii vizuri nikiona mwanangu ananikimbia. Njoo. Sasa nitafanyaje? Anakupa zawadi ya Roho Mtakatifu tena, sema Roho Mtakatifu, msemesha, anakusemesha tena, anakuambia tubu, ungama. Ukisema nisamehe, yani kabla hujamalizia neno he. Haleluya. Yaani kabla hujamalizia he, anakuambia tayari nimekusamehe. Mbona sijamalizia ile he? Anakuambia nilikuwa nasubiri tu. Haleluya. Bwana mmoja akaulizwa, una mambo, uchagua jambo moja kati ya haya mawili. Asema moja, A, ukae na mke wako siku zote. Kabla hujamaa hajasema B, jamaa anasema B, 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 B. Hata hajajua B inasemaje. Sikilizeni waambieni, hivi tunavyoongea hapa, macho yetu ya rohoni yangelifunguliwa, tungemwona Baba akiwa amekaa, ni kana kwamba anasema unawachelewesha, ita wito wa toba. Nasubiria kuna wanangu hapa nataka watubu iweze kuwasafisha. Yesu ni nani kwako? Kwa nini na ujasiri katika Yesu? Kwa nini na ujasiri katika Yesu? Kwa nini niendelee kusema kwamba Yesu anahitajika? Namba moja ni Mungu aliyefanyika mwili. Kwa hiyo unaponiambia kwamba nani anayejua jinsi nilivyoumbwa vizuri, ni yeye. Wanasayansi na utaalamu wao wote waliona, wote unavyowaona, wamegundua vitu vingi. Hizo AI unavyojua, wamegundua kila aina ya vitu. Wanashangaa. Kuna vitu mpaka leo hawajui vinafanyaje kazi. Nakupa mfano wa haraka. Uliwahi kujua kwamba hakuna dawa inayotibu ugonjwa wowote? Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa au adadavue. Yaani mpaka hivi tunavyoongea hapa, hakuna dawa yoyote inayoweza kutibu ugonjwa wowote. Hakuna. Hata wanavyosikia HIV haiponi, sijui na nini wanavyosema hivyo, hizo ni stories za sayansi. Sayansi ina mipaka yake. Sasa mchungaji, na hizi dawa ambazo tunapewa, unaambiwa hii antibiotic. Antibiotic inachofanya ni kusaidia mwili wako kupambana na wadudu waliopo. Kwa hiyo kama kuna bakteria wengi, antibiotic itaua baadhi ya bakteria. Kwa hiyo mwili wako una uwezo wa kuwamaliza hao wengine ambao wamesalia. Ndio maana baadhi ya magonjwa wanakuambia subiri baada ya siku 7 tukapime tena. Ikatokea mwili wako hauwezi kupambana, hata kama upewe antibiotic, wafe bakteria wote, utaondoka tu. Mchungaji, sijakuelewa. Nataka mniambie dawa ya kutibu kovu au kuondoa kidonda haipo. Ni mfumo wa mwili wenyewe unaziba makovu. Ile dawa mnazopewa za kupaka zinaua bakteria wasiendelee kula tishu, lakini mwili unajiponya wenyewe. Ujue Mungu anaishi ndani yako. Haleluya. Tunavuta hewa ya oksijeni ili tuishi. Watu wanakufa na machupa ya oksijeni kwenye hospitali. Jana nilikuwa usiku nilikuwa nasoma tafiti moja. Nimejiwekea sheria katika, ni sheria yangu haina uhusiano na mbinguni, kwamba nisimalize siku bila kuingiza kitu kipya kwenye ubongo. Ubongo huwa haujai, usije ukadanganyika, haujai. Ni mtazamo wako tu kabisa. Kwa hiyo nikavutiwa na mtaalamu wa upasuaji wa ubongo jana, alikuwa anaeleza tafiti yake aliyogundua na wenzake. Anasema wakati anagundua hili jambo alidhani yuko peke yake, ila aliposoma baadhi ya vitabu anasema amegundua kuna watu kama yeye karibia 30 ambao wamefikia conclusion moja. Kitu ambacho kimemshangaza ni hiki. Anasema wakati wanaangalia ubongo wa binadamu jinsi ulivyo, tuna maeneo muhimu katika ubongo wetu. Kwa hiyo kuna wakati fulani ambapo eneo husika linapopata madhara, kuna vitu haviendelei kwenye maisha yetu. Kwa mfano, kuna eneo ambalo likiguswa huwezi kuongea, inategemea stroke imekupiga wapi. Ikipiga upande ule wa lugha, ina maana kwamba mtu hawezi kuongea vizuri. Na hapo pia kwenye ubongo, kwenye upande wa lugha kuna vimemory vingi, vikumbukumbu kadhaa. Kwa hiyo inaweza ikakuta ile area ya kipare ikapigwa. Ikipigwa unaongea tu Kiswahili.
Sasa kilichowashoka wa jamani hiki ambacho namalizia ile tafiti imenivutia, sasa hivi niko nusu yake, sijaimaliza yote, kwa kuna vingine nitagundua huko mbele. Kilichowashtua ni hiki, wanasema mtu ambaye ana yani kama wewe ulivyo hapo na utambuzi, kuna vitu vikisemwa ubongo wako unajibu. Kwa hiyo wanaangalia reaction ya ubongo kulingana na vitu vinavyosemwa. Tuko sawa sawa hapo jamani? Kwa mfano, mimi nikiwa mdogo, wakati tunasali kule kanisani kule, tukisumbua sumbua, kuna bibi yetu ambaye akikuona tu anakutoa nje anakufinya. Anaitwa Bibi Sifa Eli Mapande. Kwa hiyo ukitajiwa hilo jina automatic kwamba yani ubongo unajua kifinyo. Kwa hiyo inabidi unyamaze kimya, utulie, maana bibi amekuona. Hivyo hivyo wakaangalia, wana uwezo wanasayansi, umekaa hapo anakupigisha mahesabu, usiongee chochote, anakuambia tu 2 jumlisha 2 jumlisha 3 mara 4. Wanaangalia ubongo wako jinsi unavyotoa majibu, unavyocheza, wanachunguza kabisa, wanaona kabisa ubongo unatoa majibu. Kilichoshtua ni kwamba wakawachukua watu ambao wameonekana hawana ufahamu kabisa, yani wamepata ugonjwa ambao hana, yani yuko unconscious, hajui kinachoendelea kabisa, haelewi chochote kabisa, ametulia kabisa, yani kama vile anasubiri kufa tu hivi. Hapa naongea na wazee wa kanisa pia na wenyewe. Kwa hiyo wakachukua, wakapima ule ubongo wake, wakaweka mashine zao, wakamweka mtu hapa, anasema hebu muulize baba yake anaitwa John. Inajua hapo jibu ni ndio au hapana. Wanaangalia reaction ya ubongo wa mtu ambaye ameshaonekana kama vile huyu mtu amekufa kabisa yani. Cha ajabu waligundua kwamba ubongo ulikuwa una react. Walipo baba yako ni John, sehemu ya ndio ya ubongo ilionekana ikijibu. Na huyu mtu yuko unconscious, hajui chochote kabisa, yuko tu amelala hapo, hajui chochote. Yaani wanasubiria tu atangazwe. Katika huduma za kichungaji, mzee wa kanisa, unapoenda kwa mgonjwa ambaye ni mahututi, hajui chochote, acheni story mbaya, anasikia. Hajui chochote, hawezi kuongea, hajui chochote, amewekewa yale madubasha yote, yuko hapo, hajui chochote. Acheni story za hey. Kweli wajua jamani, oi. Vile unavyoongea anasikia. Imenipa nguvu mara zote, na nilikuwa sijui vizuri kitu. Huko nyuma tu nilisikia mtu mmoja akisema hata kama mtu hawezi kuongea, mkatishe shauri ampokee Yesu. Sayansi inakuja kuprove, wanasema hatujui ni nini kinaendelea kwenye ubongo wake. Kingine ambacho kimewashangaza ni hiki. Wanasema mtu anapohitaji kufanya maamuzi, wanasayansi wanasema ya kwamba unaweza kukataa jambo lolote au kulikubali, ila kilichowashangaza ni kwamba ubongo ambao tunauita wa maamuzi, wanasema kiukweli hauna maamuzi, ila kuna eneo ambalo wanasema hatulijui, ambako ndo linaanza kumulika kwanza, ndipo ubongo wa maamuzi uweze kuamua. Tutadadavua kesho. Kuna vitu hawajui kabisa. Huyu Yesu ambaye nakuambia habari zake ndiye aliyekuumba na kufahamu vizuri. Ndugu zangu mnaonisikiliza, hata unapoenda hospitali usiweke tumaini kwa daktari, weka tumaini kwa Yesu anayeweza kumtumia daktari. Usije ukasema leo nipo na maspecialist wataalamu hawa. Huyu ni mtaalamu wa moyo, huyu ni mtaalamu wa ini, huyu ni mtaalamu wa figo. Hata kama ni mtaalamu, wataalamu wenyewe wanakiri kuna saa wanachanganya mafaili kabisa. Anachanganya kabisa. Nyie si mnakumbuka wakati ule kule Muhimbili walisahau kabisa. Mimi ikitokea niko mbele ya daktari, yani nikifika pale pap naongea naye, namuelezea ninavyoumwa. Mimi moyoni mwangu mimi naomba. Namwambia Mungu, najua wewe unaponya. Mtumie dokta. Haleluya. Siku moja nilienda nikapewa dawa hospitali. Nimemwelezea daktari ninavyojisikia, mwili ulivyo na nini. Daktari kaniandikia dawa pale vizuri kabisa. Nikatoka. Ile natoka nje pap, nakutana na kijana mwingine ambaye wakati anasoma medicine, anasoma udaktari, alikuja ofisini kwangu akiwa na msongo, tukafanya maombi, akapata ujasiri wa kufanya mitihani.
Ile nimetoka tu, pastor huko hapa unaumwa? Nikamwambia ndio. I say sikujua. Hebu una shida gani mchungaji? Nionyeshe dawa. Nikamwonyesha, njoo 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 ofisini. Tukaingia. Akavuta faili langu pale chap. Asema wameangalia hiki, wameangalia hiki, kipimo hiki turudie hiki. Kuna kipimo kimoja tukirudie hapa. Sasa itakuwaje? Sema usio na wasiwasi. Najua bima yako imesoma tayari. Na iruhusiwi turudie mara mbili kwa bima hiyo moja. Mimi nitalipa cash. Turudie kipimo hiki. Tukaenda kupima. Majibu yanakuja. Anambia pastor, nikwambie kitu hizo dawa tupa. Nikamwambia kwa nini? Anasema huumwi chochote. Mbona mwenzio kaniandikia? Anasema huumwi chochote. Haya madawa achana nayo. Shida ni nini? Akaniambia mchungaji, ni kwamba umefanya kazi kupitiliza. Kwa hiyo haya madawa uliopewa kiukweli ungeenda kutumia, baada ya siku 7 ungejisikia nafuu, kwa sababu dokta amekwambia unywe maji mengi upumzike. Lakini pia mwili wako utakuwa umeongeza masumu mengi mwilini. Mtumishi wa Mungu, tupa hayo madawa, nenda kunywa maji, zima simu, tulia. Baada ya hapo tuwasilia. Nikazima simu, nikanywa maji ya kutosha. Baada tu ya siku 3 mwili una nguvu, hata 7 hazikuisha. Nikajikuta najaribiwa kufanya kazi kabla ya siku 7 nilizoambiwa. Haya ni mara ngapi tunakunywa hayo madawa kwenye miili yetu na hatuumwi chochote? Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Yesu ni Mungu katika mwili. Naye neno akafanyika mwili, naye neno akakaa kwetu. Unapompelekea kesi yako, unapeleka kesi kwa Mungu aliyekutengeneza wewe. Lakini mchungaji, mbona anasema tu ni mwana wa Mungu? Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakuna kilichofanyika. Jumlisha na wewe. Yesu ni njia, kweli na uzima. Haleluya. Marehemu Mzee Mwinyi kuna kauli yake alikuwa anaisema, na mimi namenukuu pia katika Uislamu. Anasema kila zama na kitabu chake. Mimi usiniulize kwamba watu waliokufa kabla Yesu hajazaliwa watawekwa wapi. Mimi sio Mungu. Mimi ninachojua baada ya Yesu kufa msalabani hakuna wokovu kwa mwingine awaye yote. Maana hakuna jina tulopewa chini ya mbingu kuokolewa kwalo isipokuwa jina la Yesu. Haleluya. Yesu umpokee ili aweze kukuokoa wewe. Lakini la mwisho na la msingi kabisa katika maisha yako, Yesu ni rafiki wa karibu. Haleluya. Hawa watu wote unaowaona hapa wanaongozwa na mihemko. Nikisema hivyo umenielewa? Nikisema mihemko unanielewa? Hujanielewa. Mwagie rafiki yako siri zote unavyotaka. Mwambie. Siku akihemka anaziweka pia. Kuna comedy moja, ni comedy lakini na mafunzo. Jamaa wamekaa mahali hivi kwenye sherehe. Anamtazama mwenzake kule huko ameshika kichwa. Sasa jamaa anasema pale unapoona mtu ambaye anajua siri zako zote anaongeza bia ya 7. Huku unawaza ehe, kimeumana leo. Au unamuona mtu ambaye mlikuwa mnaenda naye kwenye siri zenu huko, jamaa yako maarufu unayemjua, kona zako zote anazijua. Unamkuta kanisani ameshika maiki na ushuhuda. Aeleze ushuhuda asimalize, afikie sehemu amwambie sasa nataka niwaambie yote Yesu alikonitoa. Huyu anaelekea wapi huyu sasa? Yesu ndiye rafiki wa kweli pekee wa kumwambia yote. Ukisikia tunasema nitakwenda nikimtumainia Yesu, ni kwa sababu ukimwambia Yesu mambo yako usitarajie kwamba kuna siku atasema. Haleluya. Ukitaka ujue Yesu ni mtunza siri, angalia siku mwanamke amefumaniwa kizini, akaletwa kwake pale. Mwalimu, Torati inasema apigwe mawe, wewe unasemaje? Hakusema Torati imekosea, hakusema Torati iendelee. Akasema ambaye hana dhambi awe wangapi? Wa kwanza. Akaanza kuandika pale chini, anaandika, anaandika, anaandika. Wanazuoni wanasema huenda alipokuwa anaandika kila mtu alikuwa anaona mambo yake. Piga picha, wewe ndio shemasi mkuu uliokuwa unasimamia kidedea, lazima tutakase kanisa.
Ile Yesu anaandika pap, unaona jina lako pale ta. Uzuri wa Yesu alivyo, maana hawamjui, anatunza siri. Ukiona jina lako unabidi ucheki pembeni. Unakuta mzee wa kanisa naye kaangalia, kumbe naye anaona ya kwake. Ukiangalia huku unakuta pasta naye kaangalia, du, pasta naye ameona, kumbe naye anaona ya kwake. Inabidi uondoke eneo la tukio. Wakaondoka mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine. Alafu mama alikuwa anasubiria asikie bonge la jiwe linaangukia pup, maana bado ameangalia chini. Ndipo Yesu anamshtua, anasema waliokushtaki wako wapi? Na yeye anashtuka, anaangalia, anasema mwalimu, sioni hata huyu. Sikia kauli ya Yesu, hata mimi sikuhukumu. Hiyo sentensi ni kubwa sana, kwamba katika wote walioko hapa ambaye alikuwa na haki ya kupiga mawe, mimi. Ndiye Yesu pekee aliyewahi kusema kwamba anayenishuhudia kwamba nina dhambi aseme hakupatikana. Wanasema amevunja sabato, mara aswi, havina mashiko kabisa. Asema, hata mimi sikuhukumu, enenda zako usitende dhambi. Yule mama msidanganyike kwamba hakurudia, alirudia tena, kama wewe unavyofanyaga. Na unatubu mpaka na machozi kabisa, Baba, awamu hii. Ili ujue unaishi kwa mihemko, ukitoka hapo ile umekazana kabisa, Mungu nisamehe Baba, sitakuangusha tena. Ni mihemko. Siku ya kwanza, ya pili, homoni zimeshuka zile za maumivu, umerudi homoni ya kawaida. Pa! Alafu unasingizia nilijikuta tu. Hakuna dhambi uliojikuta tu, hakuna kitu kama hicho. Sasa kwa hiyo mchungaji, tufanyeje? Ni kutembea na Yesu. Haleluya. Kila mahali uwe naye. Ujue Yesu anakupenda, ujue Yesu anakuelewa vizuri. Yesu anajua mpaka kila kitu cha kwako, lakini yuko busy kukutengeneza ufae kwa ajili ya ufalme. Ndio kazi yake kubwa hiyo. Mungu atusaidie sana. Kabla sijafunga, sikia haya maneno, natamani uweze kuwa nayo. The Ministry of Healing, kurasa wa 422, kile kitabu cha Kiingereza, anasema to know Christ is to know the length and the breadth, the depth and the height of the love of God. Kumjua Kristo ni kujua urefu, upana, kimo na kina cha upendo wa Mungu. Yaani unaposema unamjua Yesu sio story tu. Wewe unamjuaje huyu Yesu? Anasema mpaka ujue jinsi unavyopendwa. Na wengi hapa tunapendana kwa sababu ya, yaani kuna kitu, kuna sababu, kuna sababu. Sababu ipo, lazima. Sababu ikiondoka upendo haupo. Sababu ikiondoka upendo haupo. Anakuambia ukijua kina, mapana na urefu, kina, ukaelewa upendo wa Yesu jinsi ulivyo. Maana yake ni nini? Yesu anakupenda hivyo hivyo ulivyo, ndio maana yuko busy kukutengeneza. Haleluya. Hey, nyie ambao mmeingia kwenye ndoa hivi karibuni, sikia nikwambie dada yangu, mwanamume wako kwenye ndoa yako kama hakupendi hata kurekebisha. Ukiona tu amekurekebisha, jua ana mpango wa kukaa na wewe. Huwa wanaume hawatengenezi kitu ambacho ni cha muda. Ukiona tu anakuambia njoo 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 njoo, kuna tabia fulani hainifurahishi, jua wewe ni permanent. Haleluya. Ila ukiona tu amekuchunia na kuona hapo sawa tu. Maana anasema kwanza nampeleka wapi? Naenda naye wapi? Kesho kutwa tu talaka. Ngoja mwingine naye akaendeleze huu mzigo huku ataelewa. Ndio maana Biblia inasema enyi waume wapendeni wake kama Kristo alivyolipenda nini? Akajitoa. Lakini anasema akaliosha kwa maji na kwa neno. Maana yake ni kwamba kwa vile Kristo ameamua kwamba wewe ni rafiki yake permanent, kila wakati ukitoka nje ya mstari atatuma Roho Mtakatifu akurudishe kwenye mstari. Ukijikuta unatenda dhambi na husikii maumivu moyoni, ujue kwamba wewe umeshapata talaka. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa au arudie tena. Amesemaje? Ukijikuta unatenda dhambi na husikii hatia wala maumivu, jua ushapewa talaka za amani. Lakini kama huna talaka ya Kristo, bado wewe ni wa kwake. Kila ukitenda dhambi, Roho Mtakatifu atakujutisha ndani ya moyo wako. Utasikia maumivu, na ukitaka ujue maumivu haya ni ya Roho Mtakatifu, anakuwa na sauti ya pili. Ukisikia maumivu, anakuelekeza msalabani.
Ukisikia maumivu alafu anakuambia hupendwi tena, jua ni shetani, mkemee. Lakini ukasikia maumivu alafu unasikia nenda kwenye toba, jua ni yeye. Ni wapendao ninawakemea na kuwarudi. Kumbe makemeo ni upendo, sio chuki. Naomba usimame. Najua watu ni wengi sana, lakini tutatumia staili ifuatayo. Kabla waimbaji kuja, samahani, mnisamehe kidogo waimbaji, subirini kidogo. Natamani kufanya hili kabla waimbaji wetu hawajafika hapa. Inawezekana kuna jambo unaona katika maisha yako. Siongelei tu dhambi, naongelea vitu vingi kwa ujumla wake. Kuna jambo unasema, pastor, kuna jambo ninapambana nalo, kila nikienda kidogo nakuta nimerudi pale pale, ninapambana nalo. Mimi sijui ni jambo gani, wewe unajua wewe mwenyewe. Inawezekana ni jambo fulani tu, hata kama ni matoleo, maisha fulani, mimi sitaki hata kulijua, na wala usije ukanitafuta kunisimulia, maana hiyo sio kazi yangu. Ila ni jambo nasema linanikera, silipendi, nahitaji kutoka hapo, lakini nimejaribu kila namna, imeshindikana. Tembea uje hapa mbele. Ni kitu gani? Mimi sijui, hata sitaki kukijua, maana mimi siwezi kukusaidia, ila Yesu ndiye anayeweza. Nataka leo tumwambie Yesu kwenye kambi hili, tulizike hilo jambo hapa hapa. Nasikia mwito, ni sauti yako, nikasafiwe kwa damu ya kuangikwa kwako. Nimesogea mtini pako, unisafi kwa damu ya kuangikwa kwako. Yesu anasema, Yesu anasema, wewe huna nguvu, kesha ukaombe na uje mwanangu. Alilipa bei na wiwa naye, dhambi ilitiawa aliiondoa. Fumba macho yako nikuelekeze jambo kidogo. Wakati umefumba macho, litaje lile jambo ndani ya moyo, usitamke mdomoni, hatakiwi mtu kusikia. Litaje ndani ya moyo. Kwanza mwambie Mungu nisamehe. Unapomwambia hivyo, mwambie Mungu, hili jambo linanikera, nahitaji kushinda. Wakati umefumba macho yako, nakupa ushahidi wa Biblia wa hiki unachokwenda kukifanya sasa hivi. Maandiko yanasema, na tuweke kando kila mzigo na dhambi ituzingayo kwa upesi. Kuna dhambi ambayo iko karibu karibu, kuna dhambi nyingine ziko mbali, ila naongelea hii ya karibu hii ambayo unakuta kidogo tu imekunasa. Hiyo ndio uhitaji leo. Mungu anakupa ushindi katika hiyo. Endelea kuomba ndani ya moyo wako. Katika wenye dhambi ndimi mkuu, Ila Yesu akaja kwa dhambi alikufa, akamimina damu ni upate uzima. Baba yetu, tumetembea, tumekuja hapa mbele. Tumekuja kwa sababu tumesikia Roho akisema. Ameweka wazi mbele yetu. Ila leo tumejua kwamba umuhimu wa kutembea na Yesu ni kwa sababu anatujua vizuri. Binadamu hata hawatujui. Wengine wanaweza kutuona katika picha waliojiwekea, lakini Yesu anatujua vizuri. Yupi rafiki wa kweli kama Yesu? Lakini katika yote ndani ya mioyo yetu tumesikia sauti ikituonyesha kuna dhambi ituzingayo kwa haraka. Tumeileta kwako. Tumejaribu, tumetumia nguvu zetu, tumeshindwa. Tumejaribu kutumia ujanja wetu, tumejikuta kumbe ilikuwa ni mihemko tu. Ila leo tunapokuja kwako, tunachotamani ni badiliko la ndani. Hakuna awezaye kuumba moyo mwingine isipokuwa wewe. Ukaitimize ahadi yako. Leo tunakuomba kwamba nami nitawapa moyo wa nyama, nitaondoa moyo wa jiwe. Kumbe tulitamani kuishi maisha fulani, lakini moyo wa jiwe ulikuwa unatuvuta. Operation hii hakuna binadamu awezaye kufanya, ukaifanye wewe. Ninakusihi baada ya hapa, mtoto wako ukampe amani ipitayo fahamu za kibinadamu. Akajua kwamba dhambi hii kwanza imefutwa kabisa. Akajua kwamba ushindi wa hii dhambi unapatikana kwako tu. Tumejiachia katika mikono yako. Lakini unapotenda haya, naomba kwa ajili ya wagonjwa. Ikiwa kuna yeyote aliyekuja hapa akiwa na changamoto ya maumivu katika mwili, katika mgongo, maeneo yote ya mwili, wewe ndiye uliotufinyanga na ulisema ya kwamba unalituma neno lako likapate kuponya. Nami nakusihi ukalitume neno, ukatume neno likaguse tumbo la mama yule, ukatume neno likaguse mgongo wake, ukatume neno likaguse mtoto wake, maana yuko hapa anamwakilisha mtoto yuko mbali. Tenda muujiza kwa utukufu wako. Mwisho wa yote ikajulikane kuna Mungu katika Israeli. Ninakutukuza maana jioni ya leo ni jioni ya baraka. Najua kuna wengine wanatokea mbali, wameacha nyumba zao kule. Malaika akalinde zile nyumba. Wanaporudi wapatie wepesi pia wa safari. Tupe baraka tena kesho tukaisikie sauti yako. Asante maana umeanza kutenda. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Bwana abariki sana. Waimbaji karibuni.